Maandalizi yameendelea vizuri. Kesho katika mchezo wetu wa nyumbani, malengo lazima tushinde, tupate pointi 3, tuwe na pointi 7 kuweza kujiweka vizuri katika mazingira ya msimamo wa ligi kuu msimu wa 2022-2023.
Okay, labda ukiwatazama wachezaji unaona wako kwenye hali gani sasa?
Kama unavyoona wako kwenye mudi ya mchezo, tulijiandaa leo, lakini bahati mbaya taarifa zikafika kwamba mchezo umeahirishwa. Hivyo hatuna budi, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kumtokea mtu yeyote. Tayari tumehamisha akili zetu katika siku ya kesho. Leo tumeziondoa, tumezihamishia kesho.
Labda kwa mchezo kuahirishwa inaweza kuwa una athari kwa kiasi gani kwa kuelekea mchezo wa kesho? Mchezo kuahirishwa siku ya leo, alafu mnapewa taarifa siku ya kesho na nyinyi mlikuwa mmejiandaa kwa ajili ya mchezo, labda unawaathiri wachezaji kwa kiasi gani?
Ndio hivyo, inakuwa kazi kwa walimu kuweza tena kuandaa kiakili, kimwili, kwamba kwa ajili ya mchezo kuahirishwa ili wapate utulivu kuendelea kwenye mchezo kwa siku inayofuata. Lakini kitaalamu sana pana vitu ambavyo vinakuwa kidogo vinapungua sana. Mwalimu ni kazi ya kufanya casting na wachezaji wako kuendea mchezo husika.
Okay. Nawaambia nini sasa mashabiki wa Baobab Queens kuelekea mchezo wa kesho?
Wajiandae tu kutushangilia, watuombee Mungu tuweze kupata matokeo mazuri. Timu ni ya kwao, waje watuunge mkono.
Okay. Asante.
Na labda mwalimu, kwenye kikosi kuna majeruhi yote?
Majeruhi wako kama watatu. Kuna mmoja kama unavyoona amekaa nje hapa, lakini kuna wawili ambao wanaendelea kucheza lakini hawajawa bado katika level ile ya juu. Lakini kwamba majeruhi kabisa ambayo hataweza kukanyaga kabisa ni mmoja tu. Kwanza kabisa ligi ya msimu huu ndio inaweza kuwa ligi yenye competition kuliko misimu yote, na kipindi hiki ndio tunakwenda kutafuta katika nafasi za juu. Yaani tupate matokeo lakini tukae kwenye level ya juu, kwenye zile timu za juu na sisi tuwemo. Ndio lengo kubwa la timu.